Shikamoo Mama Juma, unaendeleaje? Nilisikia kwamba unaumwa. Mama Mwajuma, nakusalimia jamani. Eh?
Usinipige kelele hapa. Hiyo salamu unaona ni muhimu sana au? Shika yako basi kama unaona ni ya gharama sana. Wewe vipi wewe? Ukiona mtu haitiki, jikatae. Sawa? Unalazimisha nini? Imekuwa hela hiyo. Ebo? Wewe mshika time zako bwana. Alafu unaulizia hali yangu. Vipi? Unataka kuzidisha dozi? Maana na wewe hujambo.
Jamani, Mama Mwajuma, yote yametokana na nini hayo? Eh? Nimekukosea sehemu kwani mama yangu? Kama nimekukosea basi naomba unisamehe mama yangu, sawa? Itakuwa tu ni bahati mbaya.
We koma. Sina mtoto mshirikina kama wewe. Umenielewa? Sina mtoto mshirikina kama wewe. Unanuka dawa hapo ulipo. Ushirikina umekuja, unanuka dawa kwa ushirikina na ulozi. Ha! Yaani hapa unajiona wewe ndio mtoto kuliko wote hapa sokoni, lakini umkubwa kuliko mtu yoyote hapa kwa vilinga unavyotembea. Sasa nakwambia dawa yako inachemka. Wewe unajifanya kikongwe nje kijana, dawa yako inachemka. Utaumbuka muda sio mrefu.
Mama Mwaju, kwa nini unasema hivyo? Eh? Mimi mbona sio mshirikina? Maneno ameyatoa wapi Mama Mwaju jamani?
Kwani ushawahi kuona wapi mwanga gani akakubali kwamba yeye ni mchawi au yeye ni mshirikina? Wanakuwaga wabishi hao, hatari. Ana, tumekushtukia tena. Watu wa aina yako dawa zao zinachemka. Toka hapa mbele yangu.
Jamani, mteja wangu mzuri, unataka nikuongeze nini kati ya hoho, karoti au nyanya? Maana umeniungisha vitu vingi sana. Chochote tu ambacho utaona wewe kunipa, nipe tu, sina haja ya kuchagua. Karibu tena jamani, karibu sana. Nitakaribia, una huduma nzuri sana. Nitakaribia, wala hata usijali.
Oh, kumbe uko hapa.
Yeah, niko hapa. Karibu.
Kama sijakosea, Ana.
Ndiyo, naitwa Ana. Sijui nani mwenzangu. Unaweza kunikumbusha kidogo maana mambo ni mengi kweli.
Oh, pole sana. Na ni haki yako kunisahau kwa sababu toka tuonane mara moja tu tunaonana tena hapa. Vipi mamako anaendeleaje? Tulikutana hospitali ukanieleza kwamba upo pale kwa ajili ya mama yako. Naitwa Patrick.
Oh, sorry sana jamani, sorry. Naomba tu nisamehe bure, maana sikukukumbuka kabisa. Sasa hivi unaniambia ndo napata picha. Mama bado yuko hospitali, hajatoka bado. Ndo baadaye baadaye hivi nitaenda kumuona.
Oh, pole sana. Pole sana.
Nishapoa. Nishapoa kabisa.
Okay. Sikujua kama unauza hapa. Ili ni soko langu kubwa sana kuja kununua mahitaji. So unajua tena mama muda mwingi yuko nyumbani, hayuko vizuri kiafya. Napendelea kuja kununulia vitu hapa.
Sijawahi kukuona kabla.
Ya, ni kweli. Nimeanza tu hivi karibuni. Ni haki kusema hivyo.
Okay, basi utanipatia hapo vitu vichache kwa sababu nilishanunua huko nyuma nyuma, kwa hiyo sitaki kuacha hivi kuondoka bila kukuongesha chochote. Naomba na unigee hivi vitu nikuongeshe.
Oh, asante sana, asante sana. Unahitaji vitu gani? Nikuwekee. Kuwekee.
Ana, nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Tafadhali usinielewe vibaya, ila nahitaji tu kuliweka hivi sawa. Kama utapata muda, naomba nionane nawe jioni ya leo.
Sidhani kama nitakuwa na muda, sababu nikitoka hapa lazima niende hospitali kumwona mama, na nachukua muda mrefu kidogo huko. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na muda, maybe siku nyingine.
Ah, hamna shida. Kama hutakuwa na muda, hamna shida, ila kama utajali nitaweza kukupeleka. Unaenda saa ngapi kumwona mama?
Saa 12 jioni.
Basi usijali, usijali kabisa, nitakupeleka. Nitakuachia business card yangu hapa, then utanipigia muda gani uko sahihi nikupeleke.
Hapana, hapana, hapana. Asante sana, umeonyesha kunijali, ila nitaenda tu mwenyewe, usiwe na shaka.
Ah, Ana, nakupeleka tu, wala usijali, kuwa huru, usiogope.
Hapana Patrick, naweza kwenda mwenyewe. If kama nitapata muda nitakutafuta tuonane.
Nitashukuru sana kama ukitenga muda ili tuonane. Nitashukuru sana.
Chungu kimoja na cha saizi ya kati, lakini na nyanya na karoti basi.
Sawa.
Karoti za shilingi ngapi na nyanya za shilingi ngapi? Nataka kila moja iwe 1000 moja. Kwa hiyo nyanya za 1000 na karoti za 1000. Na pia chungu nataka kile cha kati tu. Karibu tena jamani, karibu.